Hispania imezuia meli za Marekani zinazobeba silaha kwa ajili ya Israel. Kambi mbili za Marekani kusini mwa Uhispania zinashirikiwa rasmi na washirika hao wawili, lakini Washington mara nyingi huitumia kama kitovu cha wanajeshi, silaha, mafuta na vifaa vinavyoelekea mashariki zaidi. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba hayo yote yametokana na jinsi ambavyo raia katika taifa hilo la Hispania wamekuwa wakiandamana mara kwa mara kutokana na kile wanachosema ni Israel kuendeleza mauaji yasiyokuwa lazima kwa raia katika eneo la Palestina, jambo ambalo limeilazimu serikali kuwa na msimamo thabiti kutokana na mashambulizi ya Israeli yanayoendelea huko katika ukanda wa Gaza. Meli za Marekani zilizokuwa na silaha kwa ajili ya Israel zimezuiwa kupita katika vituo vya Roca, Cadiz na Moron de la Frontera, Seville, gazeti la Uhispania la El Pais limeripoti mnamo siku ya Jumatatu. Rota na Moron sio mlango wa nyuma, chanzo kilinukuliwa na gazeti hilo kikieleza. Rota na Moron ni vituo chini ya mamlaka ya Uhispania chini ya amri ya afisa wa kijeshi wa Uhispania, na kila kitu kinachotokea huko lazima kiidhinishwe na mamlaka ya Uhispania, chanzo kilinukuliwa kikieleza. Serikali ya Hispania ambayo imetaja vitendo vya kijeshi vya Israel kuwa mauaji ya halaiki, inasema iliacha kusafirisha silaha kwa ajili ya Israel kuanzia Oktoba 2 mwaka 2023 na imetambua taifa la Palestina mwezi Mei mwaka 2024. Hatua hiyo inajiri huku Madrid ikiendelea kufuta kandarasi ya silaha na makampuni ya Israel. Kambi mbili za Marekani kusini mwa Uhispania zinashirikiwa rasmi na washirika hao wawili, lakini Washington mara nyingi huzitumia kama kitovu cha wanajeshi, silaha, mafuta na vifaa vinavyoelekea mashariki zaidi. Kambi hizo pia zilitumiwa na ndege 15 za Kimarekani za KC-135 wakati wa vita kati ya Israel na Iran mnamo mwezi Juni, huku Marekani ikirusha washambuliaji wake kuelekea maeneo ya Iran kabla ya operation ya Midnight Hammer. Raia nchini Iran mara kadhaa wamekuwa wakiandamana kutokana na kile kinachoendelea huko katika ukanda wa Gaza, wakisema kwamba huu ni mpango unaoendeshwa na Marekani ambao ni wa kuua raia wasiokuwa na hatia katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, jambo ambalo Hispania mara kadhaa imekuwa ikilaani vitendo hivyo vya Israel ambavyo imevifanya kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Hata katika meli za Sumud Flotilla miongoni mwa raia ni kutoka nchini Hispania. Wamekuwa na mshikamano na watu wa Palestina kutokana na mauaji ya halaiki ambayo wameyataja yanayoendelea huko katika ukanda wa Gaza, wakisema kwamba ni jambo ambalo ulimwengu unapaswa kushikamana kwa pamoja kuhakikisha haya yote yanaisha na kutengeneza mazingira ya kuwepo kwa amani kwa watu wote katika eneo zima la ukanda wa Gaza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.